Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto. Tafadhali sana like pia subscribe Baraka1 TV. Na tupo pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza ukalike na kufollow page zetu zote. Hiyo itakufanya uwe na kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Ni kwamba usalama mdogo, hali ya watete jijini Kinshasa baada ya wale ambao wanaitwa Mobondo. Mobondo ni vijana wahalifu, tunaweza tukaita kama ni kama hivi vijana ambao wanashikilia silaha kinyume na mpangilio, wanaitwaga milise. Wale magaidi ni kama magaidi hivi, weziwezi hivi, majambazi ambao kazi yao wao ni kuvuruga usalama, kuiba, kuua, kubaka. Wameweza kuonekana tena, maana waliwaigi kuwa maeneo ya Kwamouth huko katika mkoa wa Mai Ndombe na kipande fulani hivi cha mkoa wa Kwilu. Sasa baada ya serikali ikaweza kujitahidi jinsi ya kuweza kuzimisha ile moto ya Mobondo, lakini hapa juzi juzi tena wale watu wameweza kusimama na hivyo kuhatarisha maisha ya wakahaji wa maeneo ya jiji la Kinshasa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho tutakwenda kuzungumzia, na pia kitu kingine ni kwamba imeonekana magari na wanajeshi wa Rwanda kutoka nchini Rwanda wanaingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kuja kuwapa nguvu wenzao ambao tayari wapo katika uwanja wa mapambano wakiwa nyuma ya M23. Karibu sana, na hivi ndivyo ambavyo tutakwenda kuvifafanua kwa jioni hii ya leo, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP. Asante sana na shukrani kwa wote ambao mnazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV. Kikubwa ni kuendelea kuangalia hii jamani, tuwe tuna watch videos ili kupata habari za uhakika na zenye kuwa na tija. Na ni habari ambazo zinakujia baada ya uchunguzi wa kina kabisa, haziji tu kwa kuokota okota, pana. Zinafanyiwa uchunguzi, utafiti wa hali ya juu, kisha zinakujia ili ziweze kukuelimisha na kukupa situation jinsi inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia hata na kwingine kote duniani. Yaani ni kwamba hali ya usalama imekuwa mbovu sana jijini Kinshasa baada ya waasi wanamgambo wa Mobondo kuweza tena kurudi na hivyo kusumbua sana katika kitongoji cha Maluku. Kinshasa tarehe 27 za mwezi huu wa 8 2024. Wakiwa maeneo ya Kwamouth ambako haya mambo yalianzia ndani ya mkoa wa Mai Ndombe na pia katika kipande kingine cha mkoa wa Kwilu na pembezoni kabisa mwa jiji la Kinshasa katika kitongoji cha Maluku. Ni kwamba watu wa Mobondo au wahalifu wa Mobondo wameweza tena kuonekana na hivyo kuanza kuleta hali ya usalama kuwa mdogo katika maeneo hayo. Vimeweza kusema vyanzo na pia ameweza kuyazungumza hayo nani mkuu ambaye anayewakilisha maeneo ya Maluku, wanasema Burgomestre Alexis Mampa ambaye ni kiongozi wa komine ya Maluku ameweza kuzungumzia hivyo na kusema kwamba sehemu ambazo zinaguswa sana sana ni zone ya Kinzono, hivyo kuweza kuhitaji serikali iweze kuingilia kati kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi ambao wako wanateseka kutokana na wahalifu hawa wa Mobondo. Mobondo wamekuwa wanaleta hali kuwa mbaya na hivyo kutishia maisha ya wanavijiji kokote ambako wako wanapatikana kuweza kupata shida. Mwanzoni waliweza kusumbua sana na hivyo kuwazuia watu kufanya kazi zao za kawaida, kuwazuia watu kwenda kwenye shughuli zao, kazi zilikuwa hazifunguliki, huwezi kutembea muda ambao unajisikia. Kwa hiyo hali ilikuwa ni tete, huwezi tembea na simu usiku, huwezi toka sehemu kwenda sehemu, lakini serikali iliweza kuwadhibiti na hivyo kufanya watu kurudi katika usawa na kuanza kufanya shughuli zao baada ya wahalifu hao kuwa wamedhibitiwa na serikali. Ikiwa ni siku kadhaa tu ambazo zimepita kabla ya wanafunzi kuweza kurudi shuleni, mambo yameanza kuharibika katika wananchi ambao wako wanalalamikia sana, ambao wanaishi ndani ya jiji la Kinshasa na ambao wanasema kwamba wako wanapata wakati mgumu na wanaogopa na hali jinsi iko inaweza kutokea, ikiwemo pia ubakaji ambao unazidi kuendelea mara kwa mara, watu kuibiwa vitu mara kwa mara, na hivyo hii swala linaweza likaharibu pia mfumo mzima wa wanafunzi kurudi shule. Na wanafunzi pia na wao wapo katika wakati mgumu, kwa sababu wanafunzi nao wanaibiwa vifaa vya shule, wakiwa ni wanawake pia wanabakwa, ile pesa ya kwenda shule wananyang'anywa. Sasa wanakuwa wako katika hali ambayo hairidhishi, hali mbaya kabisa hairidhishi, na hivyo wanahitaji serikali iweze kuwashughulikia. Hili swala la Mobondo ni swala nyeti sana. Nakumbuka kipindi fulani hivi Tanzania kuliwahi kutokea hivi Dar es Salaam, maeneo ambako wanaita Kibiti. Ya, hii ni sana ile station ambayo ilikuwa iko Kibiti. Kibiti ipo mkoa gani? Ipo kama unaenda Chalinze hivi, Chalinze unaenda ukiwa unaishishia hivi kuna Morogoro hivi. Yeah. Pia kuliwahi kutokea kikundi fulani hivi cha wahalifu ambao walikuwa wanashikilia silaha kinyume na jinsi inavyotakiwa. Walikuwa wanavamia watu, walikuwa wanaiba mali za watu, walikuwa wanaua pia, walikuwa wanabaka. Lakini serikali ya Tanzania haikuweza kulala. Serikali ya Tanzania, nakumbuka na kipindi hicho nilikuwa niko Dar es Salaam, waliweza kufanya chini juu kadiri jinsi wao wanavyoweza kufanya na kuweza kudhibiti kile kikundi cha wahalifu, na hakikuweza tena kuendelea. Kilikuwa kinaitwaje hapa? Nasahau jina, lakini yule ambaye atakumbuka kama alikuwa yuko Dar es Salaam pia leo kusikia hizi habari anaweza akatukumbusha pia kwa kupitia message. Na kikundi kile kikaisha kabisa mpaka sasa hivi Kibiti kumetulia. Kibiti kumetulia, hakuna shida, hakuna wahalifu ambao walikuwa wanateka watu na kuiba tena kwa sasa hivi. Sasa serikali ya Kongo badala ya kuwa naiga mifano ya nchi zingine ambazo zimekwisha kutokewa na haya mambo na wakaiga mfano wakafanya jinsi inavyostahili ili kuweza kumaliza kabisa shida. Wao shida zao hawazimalizangi. Shida haziishangi, wanapunguzaga shida kisha zinabaki wanasahau kabisa, na wakisahau unakuta tena wale watu wanaanza kujisuka upya. Na mbaya ni nini? Mbaya ni kwamba katika wale ambao wako ndani ya serikali, wale wale wanaoongoza serikali, ndo kuna baadhi yao ambao pia wako wanakula dili na hawa wahalifu. Ushaelewa? Yeah. Utakuta polisi wako ndani, askari jeshi wako ndani, wanasiasa wako ndani. Kwa hiyo mambo yanakuwa yako ni shagara shagara bagara. Serikali haiwezi kaanzisha jambo moja na ikalimaliza. Angalia vita ambayo iko mashariki mwa Kongo. Sasa hivi M23 wako wanaenda wanachukua vijiji baada ya vijiji. Unaona? Badala ya kwamba serikali iweze kuwarudisha, kuwapiga, warudishe nyuma, wako wanashindwa. Wako wanashindwa, wao wanarudi kukimbia, wenzao wanaona wanachukua. Na ndio hili ambalo liko linaletea pia Kinshasa kuingia katika wakati mgumu. Kinshasa inaweza ikajikuta kwamba pia inakuwa ni kitengo cha balaa, ikawa ni mji wa shida, na hizi vurugu pia zinaweza zikapitiliza, na M23 wakajikuta kwamba wamepenetrate na wanaingia kupitia Mobondo na wanaanza vita Kinshasa. Yote inawezekana. Sasa kama serikali iko inatia mzamzaa, wanasiasa wako wanatia michezo yao ya kupigania madaraka, ya kutafuta position kwenye uongozi wa nchi, hilo litawasumbua na litawaletea shida siku za uko usoni. Kwa hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea jijini Kinshasa, ni kwamba milise Mobondo wamerudi tena, na walianzaga maeneo ya Kwamutu, mkoa wa Mai Ndombe na kipande fulani hivi cha mkoa wa Kwilu. Sasa wamerudi tena Kinshasa, na zone ya Maluku ndo wako wanaisumbua sana, raia wanalalamika, na burgomestre wa Maluku ameweza kuiambia serikali Watafute jinsi ya kumaîtriser, jinsi ya kumaliza hawa watu wa Mobondo wasizidi kusonga mbele, maana wanaweza wakaleta usalama mdogo ndani ya jiji la Kinshasa. Na jambo lingine ni kwamba kupitia News Press ambayo aliweza kuandika habari hizi ambazo zimetoka kwa Top Congo FM, ni kwamba habari zinasema kwamba magari 9 yakiwa na wanajeshi wa Kinyarwanda wameweza kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia maeneo ya Kibumba ambako kunadhibitiwa na M23 RDF na Alliance Fleuve Congo. Hii sio mara ya kwanza tunazungumzia magari kutoka Rwanda kuingiza wanajeshi. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Rwanda imekuwa ikiingiza wanajeshi wake kuja kusaidiana na M23 mara kwa mara. Na hivi tena hii ilikuwa ni jana. Ilikuwa ni jana ambako wanajeshi wa M23, wanajeshi wa Rwanda RDF wameweza kuonekana wakiingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuja kuwasaidia M23. Ni kwamba magari 9 yakiwa na wanajeshi kibao wameweza kufika masaa kadhaa hivi yaliyopita. Hapo ilikuwa ni jana katika kitongoji cha Kibumba, maeneo ya Kivu ya Kaskazini, na ambavyo wanasema kwamba Wanyarwanda hawa wamekuja kwa mgongo kwa kuisaidia M23 ambayo iko inaandaa mashambulizi makali iweze kudhibiti Lubero yote na ikiwezekana waweze kupanda mpaka Ituri, wachukue Butembo, wakichukua Butembo na wanashuka hivyo mpaka Goma. Licha ya kwamba kuna mpango wa kusitisha mapambano, lakini wao bado wanazidi kupambana na kuandaa vita, imesema mashirika ya kiraia kutoka mkoa wa Kivu ya Kaskazini akizungumza na Radio Top Congo FM ya jijini Kinshasa. Sasa viongozi wa DRC hatujui kama wanasubiria nini, hatujui kama wanafikiria nini, na hatujui kama wapo katika harakati gani. Maana M23 wao wako wanazidi kujiimarisha na wanazidi kusonga mbele kwa kasi na kwa nguvu kadiri jinsi wanavyoweza. Sasa huku nchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wao wakiwa wanawazuia, na sasa hivi wazalendo ni kama hawako active tena, maana ni wana wao ndio walikuwa wanasababisha kuweza kuwatwanga hawa watu wa M23, na walikuwa kabisa wanawaweza vizuri vizuri sana, lakini kwa sasa hivi ni kama hawako active. Sasa tunajiuliza shida iko wapi? Kwa nini serikali inashindwa kufanya mashambulizi kwa waasi wa M23? Kuna nini hapa ambacho kinaendelea hapa ndani? Juzi kati hapa majeshi ya Kenya yameweza kuingia kwa upande wa majeshi ya Umoja wa Mataifa MONUSCO ili kuweza kulinda amani na usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia hivyo hivyo juzi hiyo hiyo pia wanamgambo wa M23 wao wako wanazidisha mashambulio na hivyo kuzidi kusonga mbele, na huku wakiendelea kufanya jinsi wanavyojisikia. Inafika mpaka hatua wanaanza kudeclare kwamba Lubero, Rutshuru ni sehemu zao, kwa hiyo ndege ya serikali haiwezi kuruka pale. Ushaona hadi wapi watu wanafikia kwamba ndege ya serikali hairuhusiwi kuruka Rutshuru sababu Rutshuru ipo mikononi mwa M23. Ina maana inatia shida sana. Inasikitisha kusikia muhasi anakwambia ndege yako haitapita haya maeneo, ni maeneo yangu. Kwa hiyo hilo ndio hali ambayo iko inaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini kwa sasa hivi. Hali sio nzuri. Wanajeshi wa Rwanda wanazidi kuimarika, wanaingia kwenda kusaidiana na M23 ili wazidi kufanya vile ambavyo wako wanafanya. Na kwa mtu pia maeneo ya Kinshasa, wale wana wahalifu ambao walikuwa kwa moto mkoa wa Mai Ndombe sasa wamerudi tena Kinshasa na hivyo kuanza kuvuruga usalama wa wananchi wa Kinshasa. Kinshasa ipo katika hatari kubwa ya kuzuka vita, na kama hii watashindwa kuiangalia kwa makini wanasiasa huku wakikalia kuiba mamilioni ya fedha za wananchi, basi hiyo milioni watakosa sehemu ya pa kwenda kuzikulia, maana wakati Kinshasa itawaka moto kila mtu atashindwa kuvumilia Na watashindwa kutafutana. So hii ni Baraka1 TV. Kikubwa serikali iwe makini na iweze kupambana kwa ajili ya kuweza kuisaidia nchi yake, na wananchi wanahitaji sana serikali iwe pamoja na wao ili kuweza kusongesha hizi mambo ziende mbele. Na jambo la kukazia tu ni kwamba ugonjwa wa Mpox ni hatari na ni hatari sana tena sana. Kwa hiyo wote mnahitajika kuwa makini na kuweza kupambana na ugonjwa huu ili usizidi sana. Serikali imetenga kitita cha fedha ili kuweza kupambana na ugonjwa huu. Endelea kushare, kusubscribe.